Hii ni Wasafi Digital na mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Habari kubwa ambayo imetikisa vichwa vya habari wiki hii ni kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea ndani ya chama cha NCCR Mageuzi baada ya mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia na makamu mwenyekiti Bara kusimamishwa kwenye nafasi zao kwa tuhuma mbalimbali ambazo zinawakabili.
Kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya NCCR Mageuzi, kwa mujibu wa sheria mbalimbali sheria za vyama vya siasa, Political Parties Act na kanuni nyingine zote, mimi ni mwenyekiti halali wa NCCR.
Sasa mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho ambaye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa mkutano wa halmashauri kuu uliofanyika Mei 21 mwaka 2022 na kumsimamisha James Mbatia katika nafasi ya wenyekiti, Joseph SELASINI amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maneno mbalimbali ambayo yameibuka kwa sasa, ikiwemo kuhusiana na swala la kwamba yeye anataka kumpindua James Mbatia katika nafasi ya wenyekiti na chama kwa ujumla.
Tangu mkutano wa halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi ulipofanyika, yako maneno kwamba kuna mapinduzi yamefanyika NCCR Mageuzi. Sasa hili nalo ningependa kulifafanua ili lieleweke vizuri. Unaposema mapinduzi, sijui unatengeneza dhana ya namna gani. Ninachosema ni kwamba kulikuwa na kikao halali cha halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi kilichotimiza akidi. Na hapa nifafanue. Halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi inapaswa kuwa na wajumbe 82. Wajumbe waliohudhuria ni 52. Na ili kikao kiwe halali, ili akidi itimie, wanatakiwa nusu ya wajumbe wote. Nusu ya wajumbe ni 41. Waliohudhuria kikao ni 52. Na ndugu waandishi wa habari, tulipomuona mwenyekiti wa chama ndugu James Francis Mbatia na makamu wake hawapo kwenye mkutano, tulichukua tahadhari zote, kwa sababu tulijua kwamba lazima kuna mambo yatajitokeza ambayo yatasababisha mivutano. Wale wajumbe wote walijitambulisha, na baadhi ya waandishi mlikuwepo, majina yao, walikotoka, wakapigwa picha na kurekodiwa. Na hiyo ni baada ya wajumbe wote kujiorodhesha kama ilivyo kawaida na kuweka sahihi zao. Kwa hiyo hakuna swala la wajumbe feki, sababu wale wajumbe wamerekodiwa wakijitambulisha majina yao na sauti zao, na wameandika majina yao na nafasi zao kwenye kumbukumbu maalum ya kabla ya mkutano. Kwa hiyo maneno kwamba SELASINI amempindua Mbatia ni maneno ya uongo, ni maneno ya uchochezi, ni maneno ya kejeli, ni maneno ambayo baadhi ya watu wamekwisha jenga dhana katika vichwa vyao kwamba wenye viti wa vyama ni wakubwa kuliko katiba za vyama vyao, na kwamba katiba za vyama zinaweza zikakanyagwa kwa namna yoyote na wenye viti kwa sababu hawawezi kujadiliwa. Sasa bahati mbaya sana, ule mkutano, kwa kuwa makamu mwenyekiti wa Zanzibar alikuwepo, kikao kiliamua mkutano uendeshwe kama kawaida na makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa kikao. Kwa kikao kiliendeshwa na kufikiwa maamuzi. Mimi niliteuliwa tu na mkutano kusoma maamuzi ya mkutano, maazimio ya mkutano na kuyafafanua. Kwa hivyo anapotokea mtu na kusema kwamba SELASINI amepindua, yeye ana lengo lake jingine. Lakini kikao kilifanyika, maamuzi yalitolewa na hakukuwa na mapinduzi.